Hii ni WEEKLY REPORT ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022 na msomaji wako ni mimi Anko G. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na kituo cha Simamia TV kimewaibua Mugisha na Yupo Ezekia ambao wamegeukia kufanya biashara ndogo ndogo maarufu kama machinga wakiwa na umri chini ya miaka 18 kutokana na changamoto za kimaisha zilizowakuta katika familia yao.
Mimi naitwa Yupo.
Yupo nani?
Ezekia.
Yupo Ezekia, wewe ni mkazi wa wapi na ulizaliwa eneo gani kwa hapa Tanzania?
Mimi nilizaliwa Bushubi.
Bushubi kwa maana ya wilaya ya Ngara.
Eh.
Tunakuona hapa upo katika eneo la Kabanga. Ulifikaje hapa na halikuwa wewe ni mzaliwa wa Bushubi?
Mimi nilikuja kutafuta hela.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
12.
Miaka 12. Miaka 12 walio wengi kwa sasa hivi tunaona wako mashuleni wanasoma. Kwa nini wewe usisome na umeingia kwenye biashara ya umachinga?
Mimi baba alikuwa anakunywa pombe. Alafu hela akazimaliza. Tukakosa sare ya shule. Alafu ndo tutoke. Baba alichukua vya wanawake wengi.
Kwa hiyo baba yako ana wanawake wengi lakini pia ni mnywa pombe, kwa maana kwamba hana uwezo wa kusaidia watoto ambao alionao.
Hata akipata kama 500 anakula.
Hivi dogo nawe ambaye unatoa hapa ambaye ndo unaonekana mkubwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Mugisha Ezekia.
Naitwa Mugisha Ezekia.
Yeah.
Tunaona pia uko na mdogo wako kama alivyokutambulisha, sema wewe ni mkubwa, na kuna yale ambayo amezungumza kwamba baba yako ana wanawake wengi, lakini pia hata akipata pesa hawezi kuisaidia familia. Yana ukweli hayo?
Yani
Mama, mwindi wangu vipi sasa? Uko tayari?
Bado.
Mwindi wangu bado. Basi wakati tunaendelea kusubiria mwindi wetu hivi hapa. Tunaendelea kuzungumza sasa. Mama, wewe si una watoto?
Mimi nina watoto ndio.
Kama wangapi hivi?
Na wawili.
Na hii shughuli sasa inawezaje kukuendeshea maisha na halikuwa tayari sasa una familia?
Hii shughuli mimi naipenda sana kwa sababu imeniweka mjini na imenifanya vizuri katika maisha. Na imenisomeshea watoto, watoto wako shule, wanasoma, hawakosi daftari, hawakosi kalamu.
Kupitia hii shughuli.
Kupitia hii shughuli ndio.
Na pia una mume ambaye unaishi naye nyumbani?
Amna, sina.
Kwa unataka kutuambia kwamba hii shughuli inakuendeshea maisha bila kumtegemea mtu mwingine?
Ndio.
Unajua kuna wamama wengi ambao pia wako kama wewe, wana watoto lakini wao hawapendi kufanya kazi na wanafikiri kufanya kazi kama haiwezi kuendeshea maisha, wanaidharau sana. Una neno gani la kuambia?
Hao ambao wanakaa bila kufanya kazi, mimi cha kuwashauri wafanye kazi. Wajishughulishe kazi kuanzia kilimo, hata kama maisha kwa sababu maisha ya siku hizi ni ya kupambana. Kama maisha yamekataa kuishi kwenye ndoa, mwanamke ajishughulishe kwenye kilimo, Kufanya biashara, kuzunguka huku na huku kusudi atunze watoto, kwa sababu maisha sasa hivi ni changamoto. Inawezekana ukaingia kwenye ndoa ukakuta mwenzako yeye yuko mmetengana, hamu hukutanishi mawazo. Kwa hiyo ukipita huku na huku utajikuta umetunza familia yako vizuri na watoto wako wataishi vizuri, watakula, watasoma bila kuhangaika wala bila kutetereka, na utakula vizuri mpaka na watu watakushangaa.
Sasa kwa mazingira kama hayo mama, unajua kuna mtu anakutazama yuko Dar es Salaam au yuko nje ya nchi, namaanisha Marekani, Uingereza, Uarabuni na sehemu nyingine, na pengine anaweza kuwa ameguswa na hiki kipindi akawa anahitaji kukusapoti kwa chochote kile kulingana na mazingira ambayo unafanya, ili pengine labda akuboreshee mazingira ya biashara yako. Unatamani pengine labda kitu gani aweze kukusapoti kama akiguswa?
Kama akiguswa ndiyo anaweza kunisapoti kwa chochote kile, maana akinisapoti anaweza kuplani kazi nyingine ya kufanya.
Njo ushauri wako wa jumla juu ya kilimo lakini pia na dawa za mifugo kwa mkulima ambaye anajichukulia maamuzi ya kuweza kutumia madawa anayoyafahamu yeye kutibu mifugo yake, lakini pia kutumia mbegu zozote zile anazoziona, ni ipi ushauri wako kwa ujumla?
Ushauri kwangu na wakulima, yani ushauri wangu kwa wakulima na wafugaji kwa ujumla ni kutafuta mawasiliano kwa wataalamu, kwa sababu wakulima wakifanya kama wenyewe hawawezi kufanikiwa. Kwa hiyo inawabidi kuwatafuta wataalamu popote pale walipo, kwa sababu wataalamu tunao, wako kwenye maeneo yetu. Tunatakiwa kuwatafuta na kuwaelezea changamoto tulizonazo juu ya ufugaji wetu na kilimo chetu ili waweze kutushauri.
Michezo hiyo ilikuwa ikijumuisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa wavu na mpira wa miguu. Na ambapo mpira wa wavu ambapo ulianza mapema, timu ya Kabanga Sekondari ilipata ushindi wa seti 2 na pointi 25, huku timu ya Ngara Boys wakipata seti 0 na pointi 23. Baada ya hapo wakahamia katika uwanja wa mpira wa miguu ambapo mchezo huo ulimalizika kwa jumla ya mabao 3 kwa timu ya Kabanga Sekondari na goli 0 kwa Ngara Boys ambao wamechapwa bao hizo. Mwafrika Simamia TV.